Okay.
Mtazamaji wa Mapi African Channel, kuna mashindano ambayo yanaendelea kila mwaka hapa katika kijiji cha Shimbi Mashariki wilayani Rombo ambayo yanafahamika kama PDK Generation Tournament, ambapo kwa mwaka huu kutakuwa na mabadiliko kadha wa kadha ambayo ni positive. Kutakuwa na zawadi nyingi zaidi, na kwa bahati nzuri leo nimekutana na kocha ambaye anatufundishia vijana hapa, ambaye pia ni mwalimu katika shule ambayo iko hapa jirani ya msingi, na hapa kuna uwanja ambao uwanja huu umepewa jina la utani la Estadio de Leshabari ama uwanja wa Leshabari.
Yeah. Uwanja wa Leshabari.
Uwanja wa Leshabari.
Ndio.
Leshabari ni mwalimu anaitwa Melchior Kiwango.
Melchior Kiwango.
Aha, Melchior Kiwango ama Leshabari kwa jina jingine, ni mwalimu mstaafu, lakini alikuwa miongoni mwa walimu ambao ndo walianzisha hii shule ya Munga na hata kutengeneza huu uwanja pia alihusika katika kutengeneza, lakini kwa sasa hivi ni mstaafu. Sasa nimebahatika kukutana na kocha, ningekwenda na kwenda kumkaribisha, alafu atatueleza mawili matatu kuhusu mashindano haya ya PDK Generation Tournament kwa mwaka huu wa 2024 na wamejipanga namna gani. Kocha, karibu sana na hongera kwanza kwa kazi kubwa unayofanya ya kutufundishia vijana hapa kijijini.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Mwaka huu vipi kuhusu mashindano haya?
Mwaka huu tumejipanga vizuri kwenye mashindano ya PDK Generation Tournament na tumejipanga kwenye upande wa zawadi, tumejipanga tunataka tuboreshe tofauti na mwaka jana.
Aha. Aha. Okay.
Zawadi za msimu huu tutaziboresha kidogo.
Okay.
Kwa hiyo kwenye upande wa mshindi wa kwanza zawadi itakuwa ile ile, ila tutafanya maboresho kidogo kwa wale mchezaji bora, kuna vitu vya kuboresha kwa sababu asilimia kubwa ya wale wachezaji wengi wanasoma shule za sekondari na baadhi shule za msingi.
Okay. Mhm. Naam. Okay. Aha.
Kwa hiyo tutaweka vile vifaa vya shule kwa wale vijana ambao watakuwa wamefanya vizuri kwenye categories ambazo tutakuwa tumeziweka kama mchezaji bora, golikipa bora, mchezaji bora chipkizi na vitu vya namna hiyo.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kwenye hilo swala kuhakikisha mashindano yetu yanazidi kufana na kupendeza zaidi.
Okay. Naam. Okay. Kwa hiyo unawahamasisha wazazi wa hawa watoto ama vijana pamoja na vijana wenyewe washiriki kwenye haya mashindano kwa ajili ya wale ambao wataperform vizuri watapata vifaa vya shuleni kama daftari, kalamu, kama ambavyo baadhi ya wadau walitoa maoni mwaka jana. Bila shaka ndo unamaanisha hivyo.
Naam. Labda nitoe tu kuhusiana na zile timu ambazo zitashiriki kwenye mashindano haya.
Mhm.
Tuna kimsingi msimu huu uliopita tulikuwa tuna timu 4 na msimu mpya 24 tutakuwa na timu 4 kama kawaida, ambao timu zetu sisi zinatoka katika vitongoji vyetu hivi vitatu, na hiyo ya 4 ni inakuwa tunasema ni timu alikwa ambao ni maveterani.
Naam. Okay. Aha. Okay. Okay. Timu alikwa. Aha.
Kwa hiyo tuna timu kutoka kijiji cha Munga, kitongoji cha Munga na timu nyingine kutoka kitongoji cha Mokoro na nyingine ya tatu inatoka kitongoji cha Mlambai.
Aha, kitongoji cha Munga. Okay. Okay, sawa. Hapa Mlambai, sio?
Na
Kwa hiyo ni vitongoji hivyo vitatu, Mokoro, Mlambai na Munga, alafu veteran inakuwa ni kama timu mwalikwa.
Na veteran. Ndio.
Na umri wa hawa vijana ambao wako kwenye hizi timu, umri unachezea miaka mingapi hivi?
Kwa ushauri tuliopewa na katibu wa chama cha mpira wilayani Rombo, ambao mashindano yake msingi kwanza yamesajiliwa.
Naam. Mhm. Okay.
Kwa hiyo kusajili kwa mashindano tulipewa pia ushauri kwa msimu huu.
Naam.
Kwa ni kitu kizuri.
Okay.
Alipendekeza asilimia kubwa ya vijana wawe chini ya miaka 20 ambao ndo watashiriki kwenye hii michuano hii.
Okay.
Lakini timu ya veterani ambao ni waalikwa, tunafahamu veterani lazima wawe na umri wa juu kidogo, kuanzia miaka 32 na kuendelea.
Okay, sawa. Okay.
Kwa hiyo kwa hizi timu nyingine na sisi tutawashauri kwenye kamati yetu ile ya mashindano wawe na at least chini ya miaka 20 ndio tunaweza tukawasajili kwenye mashindano.
Mhm. Okay. Na lengo la kuwa na chini ya miaka hii 20 ni kwa ajili ya kama kijana huyu ataonekana awe na muda wa kuendelea kucheza bado, yani bado ni mdogo, kwao ni kipaji kinaibuka, alafu akionekana na timu nyingine kubwa, labda timu za mkoa, baadaye akaenda hata timu kubwa Simba na Yanga huko, anakuwa bado umri wake ni mdogo na anaweza akafika mbali zaidi bila shaka.
Na.
Nafikiri chama cha mpira wilaya ya Rombo wana nia njema, na actually ni kutoka TFF, nafikiri ni TFF waliagiza mikoani, afu mikoa ikaagiza kwenye ngazi ya wilaya, wilaya nao wakawa Tumeagiza kwenye mashindano haya madogo madogo ambayo tunayafanya katika kijiji chetu. Sasa coach, neno la mwisho labda kwa watazamaji.
Mimi labda rai yangu kwa wakazi wa kijiji chetu hichi cha Shimbi Mashariki, kwa sababu haya mashindano kimsingi yanakutanisha hizi timu ambazo zinatokea kijiji cha Shimbi Mashariki na hivyo vitongoji nilivyovitaja na hao walikuwa veterani.
Naam. Sawa. Okay. Naam.
Ningewapa rai wazazi waache vijana wacheze mpira. Mpira ni fursa kubwa sana sasa hivi ya ajira, na mpira unachangia mapato makubwa sana kwenye taifa letu hili.
Okay.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya vijana wanafanikiwa kupitia huu mpira.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo mimi ningewaasa wazazi wa maeneo haya wawaruhusu vijana wao wacheze mpira.
Okay. Okay.
Inaleta neema kwenye familia zao kwa siku za usoni.
Okay.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni hiyo kwa wazazi.
Nashukuru sana coach na nakutakia kila laheri na vijana pia ambao wanakwenda kushiriki kwenye mashindano haya ya PDK Generation Tournament kwa mwaka 2024. Nawatakia kila laheri, na sio tu ajira, kuna afya pia. Afya yako utaiweka vizuri, afya ya mwili, lakini pia hii michezo itakuepusha na kuingia kwenye masuala mengine ambayo sio mazuri kama ya unywaji wa pombe kupindukia na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo unavyotoka labda kama ni shule, umetoka shule au umefanya shughuli zako umemaliza, umeingia uwanjani kama hapa uwanja wa Leshabari, ama umekwenda uwanja ule wa Mlambai ama uwanja wa Kili Boys, it's all good. Hivyo ni viwanja vyote ambavyo vinafanyiwa mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mashindano haya, na baadaye ratiba itatoka, tutajua uwanja upi utakaotumika kwa ajili ya mashindano haya. Mwaka huu tunaweza tukatumia uwanja wa Mlambai, si ndio?
Ya, mwaka huu tunaona.
Aha. Maana mwaka jana tulitumia Kili Boys, mwaka huu tunaweza kutumia Mlambai pale.
Naam, naam.
Basi kocha, nikutakie kila laheri na kila laheri kwa vijana wetu.
Na, naam.
Hongera sana kwa kazi unayofanya.
Nashukuru, nashukuru sana.
Yo.